E bwana, ukisikia Igwe basi unaitikia Nakuja. Sasa Nakuja ni moja kati ya tamthilia ambayo imekuwa released recently, na moja kati ya vitu ambavyo ni vya kipekee sana kwenye hii tamthilia ni kwamba wachawi bwana wakienda kilingeni wanaenda wakiwa uchi wa mnyama, na hiki ni kitu ambacho kimewatofautisha wao pamoja na wachawi wengine ambao tumekuwa tukiwaona kwenye tamthilia mbalimbali. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimewafanya wengi wawe na maswali mengi zaidi ni kuhusiana na hizi kafara. E bwana, kiongozi wa hawa wachawi akina Kipala ametoa maelekezo ya kwamba wanatakiwa kutoa kafara ya kitu ambacho wanakipenda, yani pale wanapopapenda na panawauma. Sasa naona kafara ambazo zinafanyika zinaweza zikawa sio sahihi, kwa sababu tumeweza kuona Sauda kwanza amemtoa kafara ama anataka kumtoa kafara wifi yake, yani mama yake na Sandra, lakini tumeweza kuona pia kuna mwamba ambaye amemuoa Suzi mwenye ujauzito, lakini amepata kuota ndoto ambayo inamuonesha mama yake akija akiwa uchi wa mnyama na kuhitaji kumuua mke wake. Sasa hizo zote ni kafara ambazo zinaendelea, lakini nikijaribu kuangalia na kuunganisha matukio nagundua kabisa kwamba hizi kafara sidhani kama zitakuwa ni kafara sahihi ambazo zitawafanya wao waweze kuchukua na kumiliki hiyo hazina pamoja na kuchukua uongozi, yani kiti. Sasa moja kati ya vitu ambavyo nafikiri kiongozi aliweza kuvimaanisha, huenda alimaanisha kwamba pale wanapopapenda na panawauma, huenda pakawa ni sehemu za siri, kwa sababu sehemu za siri ni sehemu ambazo binadamu yoyote yule anazipenda. Kwa mwanaume anapenda zaidi sehemu za siri kwa sababu ni sehemu ambayo inampa heshima, na kama sehemu za siri zikiondoka, basi patamuuma sana, yani itamuuma, ataumia sana. Lakini pia kwa mwanamke sehemu za siri ni sehemu zinazompa heshima, kwa sababu hiyo ni sehemu ambayo inamfanya aweze kupata warithi ama watoto. Sasa kama patatokea kwamba pamepotea, lazima ataumia sana. So nafikiri kwamba hiyo kafara ni wao wanatakiwa waweze kutoa sehemu zao za siri, na akitokea mmoja wapo akitoa sehemu zake za siri, basi atafanikiwa kuchukua hiyo hazina na kumiliki kiti. Kiufupi ni kwamba atakuwa kiongozi wa hawa wachawi. Sasa kitu kinachoendelea hapo, wao wanachofanya na wanafikiri kwamba hiyo sehemu ambayo wanaipenda zaidi na inawauma ni wazazi wao au ndugu zao. Mimi sifikiri kwamba kitu kama hicho ni cha kweli, kwa sababu kama wote watasema watoe kafara moja, kwa mfano huyu amtoe baba yake, huyu amtoe mtoto wake, huyu amtoe mama yake, unafikiri kwamba ni nani ambaye atamiliki hiyo hazina? Ni nani ambaye atachukua hizo nguvu? Kwa sababu ya hivyo sasa naweza nikasema kwamba hiyo kafara ambayo inatakiwa kutolewa sio ndugu zao wa karibu wala kitu chochote kile, ni zaidi ya vile wanavyofikiri. Mimi nafikiri kwamba huenda ni sehemu za siri ndo zinahitajika hapo kutolewa kama kafara. Sasa moja kati ya vitu pia amazing ambavyo tumepata kuviona ni kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Mr. Tano. Huyu hapa sijui ni mganga, sijui anafanya kazi gani, lakini nafikiri atakuwa ni tabibu wa kiasili ambaye anatoa misaada mbalimbali. Tumeweza kuona ameweza kumfufua mwanamke ambaye anaitwa Hawa na kumwambia kwamba mama yake alihitaji kumtoa kafara, yani alihitaji kumtoa kikoa. Na kwa mujibu wa maelezo aliyopewa Nilo kaka yake na Sandra ni kwamba Mr. Tano peke yake ndiye wenye kuweza kumsaidia mama yake ambaye inasemekana kwamba amefariki. Kumbe ni siri ambayo Sauda ameificha, anataka kumtoa wifi yake sadaka. Lakini kitu ambacho nafikiri pia hata kama itakuwa ni kweli kwamba watu ambao wanawapenda na panawauma kama watawatoa watu wao hapo ni wazazi wao na ndugu zao, basi nafikiri kwamba hizi kafara zitakuwa ni feki na hazitaweza kuwasaidia kitu chochote kile. Kwa mfano Sauda anaacha kumtoa mtoto wa kaka yake Sandra, anakwenda kumtoa wifi yake. Unafikiri kwamba wifi yake ni mtu anayempenda? Unafikiri kwamba wifi yake ni mtu ambaye anaweza akamuuma kama ataweza kutoweka kwenye hii dunia? Sidhani kama kitu kama hicho hapo ni cha kweli. Sasa tuangalie pia huku wa upande wa pili kwa mke wake na Nilo, ni kwamba mama mkwe wa Nilo anahitaji kumtoa mjukuu wake kafara. Kama jinsi tulivyoweza kuona ni kwamba baada ya Nilo kwenda kijijini kwa ajili ya mazishi ama kwa ajili ya msiba, bibi yake mchawi na mtoto wa Mr. Nilo ameweza kupiga simu kwa mwanaye akimwambia kwamba ampeleke mjukuu wake, akidai ya kwamba anataka kumfanyia matambiko ya kinga, anatakiwa kumfanyia kinga wakati anataka kumtoa kafara. Sasa angalia hii kafara kama ni sahihi, anaacha kumtoa mtoto wake ambaye anaweza akaumia pindi ambapo atamkosa, kwa sababu sio rahisi kupata mtoto mwingine, lakini anakwenda kumtoa nani? Kumtoa mjukuu wake. Na mganga yule ama yule mchawi mkuu aliwaambia kwamba wanatakiwa watoe pale ambapo wanapapenda, lakini panawauma. Sasa ni wapi panapowauma? Ni wapi wanapopapenda? Unafikiri kwamba mjukuu ana thamani kubwa zaidi kama mtoto? Sidhani kama kitu Kama hicho kinaweza ikatokea, lakini pia tumeona kwamba kuna kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Anyway, tukutane kwenye episode inayofuata, lakini nikwambie tu yanayokuja yanafurahisha, na tutaona ni kwa jinsi gani Sauda atafeli kufanya mipango yake.